Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amefungua rasmi kongamano la siku 5 linalowakutanisha wabunge wote wa Kenya kujadili masuala nyeti yanayogusa maisha ya wananchi ikiwemo ukuaji wa uchumi. Kongamano hili linatarajiwa pia kuangazia sekta ya afya, usimamizi wa hazina ya taifa na mustakabali wa maendeleo ya kijamii. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo Naivasha na anatujuza kwa muktasari ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa. Willy Dennis Njiru.
Naam, asante sana mwenzangu Paul Kirobi. Bila shaka tunazidi kuwajuza watazamaji wetu mambo yanayoendelea hapa. Bunge la Taifa limekongamana hapa, tukisema wajumbe zaidi ya 300 wameweza kuhudhuria kikao hiki ili kuweza kujadili masuala muhimu yanayolihusu taifa hili la Kenya. Mwendo wa saa 6 hivi Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetang'ula alitoa hotuba yake na akaweza kuwaelezea masuala mengi ambayo Wakenya wangetaka kusikia kutoka kwao. Na dakika chache hivi, labda 5 hivi zimepita, mwenyekiti wa IEBC ameweza kuingia pale ndani, na itakumbukwa kwamba baadhi ya mambo ambayo yatakuwa akizungumziwa katika kikao hiki ni masuala ambayo yanahusu mambo ya mipaka hapa nchini na taratibu ambazo zimewekwa kufikia sasa kuhakikisha kwamba mwaka kesho ama mwaka 2027 tutakuwa na uchaguzi ambao ni huru na wa haki, na masuala ya bajeti vile vile yatakuwa yakiangaziwa hapa kabla bunge ikaweze kurejelea vikao vyake tarehe 10 mwezi Februari. Nimebahatika kuwa na mbunge wa Kilome, ajitambulishe tu kwa wale ambao wamfahamu na utueleze kwa muktasari. Spika wa Bunge la Taifa ameweza kuzungumza. Tuko wapi sasa?
Asante, asante kwa watazamaji wote. My name is Engineer Zambia, mjumbe wa Kilome constituency, Makueni County. Kwanza wacha nichukue hii nafasi ya to wish everyone a happy new year.
Thank you.
Ingawa hata mwaka bado imesonga songa. Basically, we usually have a retreat at the end of the year. I mean, in the beginning of the year. Remember, we have come from a long recess and we are still in a recess. So basically, we usually meet here as legislators across the whole country to deliberate on issues touching the common mwananchi. And as you've talked about the issues of IEBC, I know everybody is now very keen and gearing up for the next general election, which will be held by August next year, 2027. So there are issues which are still pending with the IEBC. One, the main concern is for the IEBC is about the budget. They are talking about the deficit, which they are talking about 20 billion. And as legislators, we are the budget makers. So we will still listen to the CEO to itemize what he wants to do with that kind of money and all that, so that he gets prepared for the next general election. But more importantly, there is the issue of the boundaries and all that. You see, there is legal timelines on when to consider the issues of boundaries here and there. But as you can see, we are time bound. If they have to take time and do whatever is supposed to be done for the issues of the boundaries and all that, legally it will not be possible because that time frame is very important. Because you see, if you introduce new constituencies, new changes of whatever we have now, you may deny the citizens to vote where they are supposed to vote, because also the people have already taken their votes.
Yeah.
I mean their voters card ready for the next general election. So if anything happens, you change to anything to do with a new constituency or all that, it will disadvantage many. So that's why we are saying time bound. We are We are
On the flip side. Now, before I let you go, I'm told my time is not on our side. I would want you to touch us on a very short format. Mheshimiwa Wetang'ula ambaye ni spika amezungumzia zaidi ya 50% ya wabunge huenda hawatarudi katika vikao.
Sasa hiyo ndio unajua hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Na amesema kwamba mjipange kwenda nyumbani.
Yeah, it has been like that. Every year, year in, year out. You see, now it also depends. Somebody might wish to go for the Senate seat, for the governor's seat, or you are taken home by the members, I mean the members of your constituency. So it all depends. So what I want to wish is everyone best of luck.
when it comes to 2027.
Asante. Natumai umefanya kazi ya kutosha.
Of course, we are doing well. And what I can say is that we want to urge the government to do timely disbursement of funds to every institution.
Asante. Asante, asante.
And we are also going to talk about the issue of the CBC.
Thank you. Thank you, thank you. Thank you, thank you very much.
Thank you very much. Okay.
Maswala ni kama hayo hapo. Umemsikia mjumbe wa Kilome akizungumzia maswala muhimu ambayo yanaendelea katika kikao hiki. Hivyo tulivyowajuza kwamba mwenyekiti wa IEBC yuko hapa ndani na mambo muhimu ikiwemo hayo ya mipaka yatakuwa yakiangaliwa, na tunatumai kwamba kila kitu kitakuwa shwari mwisho wa kuisha. Taarifa hizi ni kwa mwendo wa saa 1. Kwako mwenzangu studioni zetu.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha kwa kufuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi kuhusiana na mkutano wa wabunge. Taarifa nyingine ni kwamba kikosi cha